Hivi unakumbuka ishu ya Luis Jose Miquissone Lui ambaye sasa hivi anaitumikia klabu ya soka ya Simba jinsi ilivyokuwa? Unajua Luis Jose Miquissone alikuwa tuwe katika kikosi cha Yanga, lakini baadaye mambo yaligeuka na Yanga wakazidiwa ujanja na watani wao wa jadi, na zungumzia Simba kule upande wa pili, na Simba ndio ambao walionekana kwamba wana kisu kikali na wakaweza kufanikiwa kuweza kuinasa saini ya Luis Jose Miquissone, na mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiwatania sana Simba na kusema kwamba Simba hawana jicho la kuweza kuona wachezaji wazuri, yani wachezaji wazuri mpaka Yanga wawaone, wakishawaona tu basi Simba wanatia maguna, wanamaliza kazi, wanamchukua mchezaji. Sasa hicho ndicho ambacho kiliwahi kutokea siku za hivi karibuni kuhusiana na Luis Jose Miquissone. Sasa kuna nyota mwingine raia kutokea nchini Burkina Faso ambaye inatajwa kwamba Yanga walikwisha kumuona, lakini Simba tayari inazungumziwa kwenye dili hilo la kuweza kumnasa. Maanake ni kwamba Simba kama kawaida wamewahi baada ya kuona kwamba Yanga tayari wanahusishwa kuweza kumnasa mchezaji huyo. Nitakufahamisha hapa, nikukaribisha uweze kuungana na mimi ili kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Sasa Luis Jose Miquissone kwenye moja ya nukuu yake wakati akitafutwa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga baadaye alivyotua katika kikosi cha Simba, alisema kwamba Yanga walifanya mazungumzo naye alafu baadaye walionyesha kama kumpotezea hivi, na Simba walivyokuja wakaonyesha kwamba wapo serious na wakafanikiwa kuweza kumnyakua, ama tuseme kwamba Simba wakafanikiwa kuweza kumalizana naye kwa maongezi ambayo waliweza kuzungumza naye, na Miquissone anasema kwamba Yanga ndio ambao walikuwa wa kwanza kweli kuanza kufanya naye mawasiliano, lakini ilikuwa ni kwa njia ya simu, lakini Simba walienda moja kwa moja na kuweza kuonana naye. Sasa Yanga inatajwa kuwepo kwenye mazungumzo rasmi na wakala wa striker Burkina Faso ambaye anafahamika kama Yacouba Songne ambaye yuko kwenye rada pia ya Simba, ama Simba pia wanatajwa kuweza kumwania mchezaji huyo mwenye staili nzuri ya uchezaji, lakini pia mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye anazungumziwa kwa hivi sasa amepumzika kwao baada ya kugoma kuweza kuongeza mkataba na Asante Kotoko siku za hivi karibuni kwa sababu ya masuala ya kimaslahi. Unafahamu pesa, fedha ndizo ambazo zimesababisha nyota huyo kuweza kugoma kuweza kuongeza mkataba. Simba walishaanza mazungumzo na mchezaji huyo na yupo kwenye malengo yao kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikizungumziwa, lakini juma lililopita ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba amzungumzia Senzo Mazingisa aliyeweka wazi kuhusiana na hilo na kusema kwamba mchezaji huyo mchezaji wamekuja mawakala kibao, kila mmoja anasema ni wakala wake anasimamia, ndio maana tumeamua kuweza kutulia kidogo. Lakini taarifa za uhakika ambazo zimekuwepo zikielezwa zimepatikana kwa Yanga na Kotoko. Mchezaji huyo kuna wakala wake mmoja yuko busy na GSM na huenda dili hilo likafikia pazuri wakati wowote ama muda wowote, na Yanga kama wataongeza jitihada basi huenda wakaweza kuanza kuinasa saini ya nyota huyo. Habari zinasema kwamba GSM wamepiga mpaka simu Kotoko kuweza kuulizia mchezaji huyo na wameambiwa mkataba wake umemalizika na sasa wanazungumza na wakala wake anayesimamia, ingawa waligoma kusema ni nani na yuko nchi gani. Lakini baada ya mmoja wa kigogo huyo wa Yanga kuweza kuweka wazi kama wanaelewa Simba wamekumbana na ishu ya mawakala wa mchezaji huyo, lakini amesisitiza kwamba wanajua wanachokifanya na mambo yao yatakwenda kimya kimya na yatakwenda vizuri, na taarifa ambazo zimekuwepo zikielezwa kwamba wamejiridhisha nazo na mzigo ambao Yacouba ameutaka ili aweze kutua katika klabu ya soka ya Yanga msimu ujao. Na mabosi wa GSM na Yanga ambao wamewapa jibu hakuna kitakachoshindikana, dili litamalizwa, ingawa wamegoma kutaja kiasi ambacho wamekubaliana na watu hao. Hatua ya Yanga kuweza kuingilia dili hilo inaweza kuweza kuamsha vita mpya, kwani wakala wa mchezaji huyo anahangaikia swala zima la mshiko tu. Amenukuliwa na kusema kwamba Yacouba, mbona Yanga ndio wanazungumza na wanaosimamia, tunajua kila kitu walivyokwenda, alisema mmoja wa mabosi wa Kotoko, ingawa hakutaja kwamba, ingawa anasema kwamba anajua Simba hawakuwa kaushia Kotoko kwa vile wanajua mkataba wa mchezaji umekwisha na hawana chao ama hana chake kwa hivi sasa. Mchezaji huyo ambaye amekuwa akihusishwa pia na Zesco United ya pale nchini Zambia, lakini pia amekuwa akihusishwa na Orlando Pirates pia ambayo ina msaka ya Afrika ya Kusini. Ameweka wazi pia kwenye gazeti moja la nchini Ghana kwamba hana pressure yoyote na atakuwa tayari kuweza kujiunga na timu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji. Namnukuu hapa, anasema hivi: wakala wangu kuna timu anazungumza nazo, baada ya hii corona kumalizika nitawaambia ni wapi na kwenda. Kwa sasa yanasemwa mengi, lakini nimetulia kwanza. Ameweza kuweka wazi mchezaji huyo ambaye inasemekana akili yake ipo zaidi barani Asia, lakini anataka kuweza kusaini mkataba wa muda mfupi Simba au Yanga kwa yeyote atakayekuwa na kisu kikali. Na kama safari hii Yanga watafanikiwa ama watamnasa nyota huyo, basi watakuwa wamewapiga gap ama watakuwa wamelipiza kisasi kwa Luis Jose Miquissone wakati wakimwania wakati ule kwenye dirisha dogo la usajili na wakamsaini wao baada ya Yanga ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba nyota huyo anatua katika kikosi cha Jangwani. Taarifa zinasema kwamba wakala mchezaji huyo anadai thamani yake ni dola 150,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 300 za Kitanzania, lakini Yanga pamoja na Simba bado wanaendelea kuweza kuchekecha na kuona kama kuna dalili ya kuweza kushuka mpaka milioni 100 ili kuweza kuinasa saini ya nyota huyo. Na matajiri wa Yanga pamoja na Simba wamepania kuweza kusuka upya vikosi vyao tunafahamu, huku kocha wa Yanga Luc Eymael akitaka wachezaji takribani 7 ambao watajiunga na kikosi hicho ama watasajiliwa na Yanga kwa dirisha kubwa la usajili kwa msimu ujao ama kwa ajili ya kuweza kutumika kwa msimu ujao na mashindano mbalimbali ambayo Yanga kama itapata nafasi ya kuweza kushiriki. Lakini pia Senzo amekuwa akisisitiza kwamba watasajili wachezaji wa maana wa gharama kubwa wasiozidi 4, kwani timu yao bado ni imara, wanahitaji kuwa nayo muda mrefu na inahitaji mabadiliko madogo ya kimsingi mbele, kati pamoja na nyuma pale. Kwa hiyo hawataongeza wachezaji wengi kwa maana ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji wengi, na badala yake hao waliopo wataongezewa na wengine ama watakuja na wengine ambao wataongeza nguvu kidogo kwa maeneo kadhaa hivi, lakini wanahitaji kuendelea kuwa na kikosi hicho kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu pia wanatamani kuweza kuona timu hiyo ikiendelea kuweza kucheza kwa maelewano ama kwa kuelewana na kuendelea pia kuweza kutoa mataji mbalimbali. Yanga pamoja na Simba zimekuwa zikionyeshana misuli ama zikitunishana misuli kuhusiana na nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakiwa wania kwa dirisha dogo, lakini pia katika dirisha kubwa la usajili. Mpaka hivi sasa bado Simba ingali inaongoza ligi kuu ya Vodacom na ligi bado haijarejea, manake tunasubiria ligi irudi tuweze kuona kama Simba kweli atatoa ubingwa kwa msimu huu, halafu tusubirie sasa msimu ujao. Je, Yanga kwa jinsi ambavyo imepania kuweza kufanya kweli itakuwa hivyo ama itakuwaje. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe kwamba ili uweze kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV, ni muhimu sana kuweza kujiunga kwa ku subscribe, lakini pia ni muhimu sana kuweza kuyaandika maoni yako kupitia hapa, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Asante kwa kila mtu ambaye ameendelea kuweza kuyaacha maoni yake, na mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia kule, na nimeona wengi tu ama nayaona maoni ya watu wengi ambao wameweza kuyaandika. Taarifa nyingine zitaendelea kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda, lakini tetesi za usajili na kwingineko pia takuwa tukijuzana, ama taarifa ambazo zitakuwa zikifika pia takuwa tukikufahamisha kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.